Hello, karibu LusaElimu Education Blog, ambapo leo tumekuandalia somo jingine la jinsi gani unaweza kuhifadhi picha zako Google Drive. So kama huja subscribe, usisahau kusubscribe ili kuwa kwanza endapo tutatoa masomo mengine muhimu kama hili. So kitu cha kwanza kabisa, hakikisha katika simu yako una application ya Google Drive, ambapo ndipo wewe utakwenda ku upload picha zako ama kuzihifadhi picha zako katika Google Drive. Kwa nini ukahifadhi picha zako katika Google Drive? Hii ni kwa sababu Google Drive unaweza kuaccess picha zako hata pale tu utakapoangusha ama kupoteza simu yako kwa bahati mbaya ama kuibiwa mjini. Kwa hiyo utakapo sign in tu zile picha zako zote zinaweza kuja na baada ya hapo kuzidownload endapo utazihitaji kwa matumizi mengine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhifadhi picha zako kwa kutumia application hii ya Google Drive. So kitu ambacho utafanya, utaingia Google Drive. Baada ya kuingia hapo, kuna baadhi ya folders ambazo mimi nime create ama nimezihifadhi. Sasa utakachokifanya ni nini? Kwa hiyo utakachokifanya wewe, cha kwanza kabisa utaamua, je, uupload direct ama utengeneze folder. Sasa huu ni mfano wa folders ambazo mimi nimezicreate ili kuhifadhi material mbalimbali. Kwa hiyo kama hapo unaona kuna Form 1 Physics series ambapo kibonyeza humu ndani ndio unazikuta hizo series. Sasa kama mfano nayo unataka kuweka picha zako, mfano labda tunataka ku create folder hapo, uta create folder. Hiyo folder uta rename, maana yake utalipa jina. Mfano mimi naandika picha, nitaweka picha. Baada hapo nitabonyeza create. Kwa baada ya kubonyeza create, utakwenda sasa katika hiyo folder yako ambayo ndani yake ndio unataka kwenda kuweka picha zako. Kwa hiyo utashuka mpaka kwenye folder ya picha, utabonyeza. Baada ya hapo utabonyeza new. Sasa hapa unaweza kwa create folder nyingine kwa ndani yake, maana yake ni kama utakuwa na picha mbalimbali unataka kutofautisha, labda ni picha za mama ukatengeneza folder yake, picha za baba ukatengeneza folder yake na kuendelea. Lakini kama uhitaji hivyo, unataka kuchanganya, basi unabonyeza upload. Utakapobonyeza upload itakuruhusu sasa kurudi tena ndani ya simu yako ili uweze kuchagua ni picha gani ambazo wewe utahitaji kuziupload. Sasa huu ni mfano wa picha. Mfano mimi nimebonyeza picha hii, picha hii, picha hii na hiyo hapo. Baada ya hapo nitabonyeza alama ya tiki. Kwa nikibonyeza alama ya tiki zitaanza kuandaa faili zako ili uweze kuziupload. Kwa hiyo ita-upload na pale itakapokamilika, maana yake ni kwamba picha zako tayari zitakuwa zimehifadhiwa. Yes, kama unavyoona hapo picha zinakuwa tayari uploaded, maana yake zimeshahifadhiwa. Sasa mfano umepoteza simu yako, baada ya kupoteza simu ukanunua simu mpya, lakini email na password unazijua. Kwa hiyo utakapoingiza email na password, ukirudi tena katika drive yako ya simu hiyo ambayo unayo mpya, basi utakuta hizi faili zipo kama ulivyozi upload kipindi hicho na simu nyingine ambayo umepoteza. Kwa hiyo mfano unataka kuzichukua sasa ziwe katika simu yako, utabonyeza hii alama hivi vidude vitatu. Baada hapo utashuka mpaka kwenye neno download. Kwa hiyo ukibonyeza neno download, basi itaanza kudownload na baada ya hapo itahifadhiwa katika kifaa chako na utaweza kuitumia. So usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza endapo tutatuma masomo mengine muhimu kama haya.